Sije tukalazimika kucreate black market kwa sababu tunalazimisha watu kwamba lazima alete shilingi. Jambo hilo halipo, dunia hivyo haipo. Na bahati mbaya sana nawaambia watu ambao wanashughulika na utalii, mna quote exchange rate ambayo inatolewa na BOT. Wakati ukienda kwenye mabenki yetu, ukienda kwenye bureau zetu, hakuna hata sehemu moja ambapo utakuta quotation ambayo iko ya Benki Kuu ndiyo ambayo inatumika. Sasa tafsiri yake ni nini? Tunalazimisha black market. Mtu anachukua fedha anaenda kuchange uchochoroni, alafu kwa sababu umequote kwenye bei ya exchange rate ya BOT, maana yake kama serikali mnapata hasara, na hasa taasisi za serikali kama TANAPA, kwa sababu mnachokoti ni kile ambacho hakipo duniani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhakikisha taasisi za serikali zinapata hasara kwa barua au waraka ambao umetolewa na Benki Kuu in blanket. Hakuna jambo ambalo linaweza likawa moja likafit yote, one size fits all haipo. Kwa naomba kama serikali mlichakate hili ili muone kama taifa tunahitaji dola, isije kawa kwamba waraka mmoja unasaidia kwa watu wote. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo naomba nitoe mchango, naomba nipongeze serikali, Waziri wa Fedha, umekuwa msikivu sana juu ya uanzishaji wa Tax Ombudsman, lakini bila kuwa na sheria ambayo itasababisha akafanye kazi zake, itakuwa ni kama tumeanzisha taasisi ambayo haisaidii lolote. Ni vizuri mpitie mchakato, muitizame sheria ile ili iwe na manufaa juu ya uanzishaji wa ofisi hii, vinginevyo itakuwa haitusaidii kama taifa. Na ni jambo jema pale ambapo anayelalamikia swala la kodi au analalamikia jinsi ambavyo labda hakutendewa haki, awe na sehemu ambayo anaiamini kwamba nikipeleka malalamiko yangu nitasikilizwa na haki itatendeka, kabla ya kwenda kwenye rufaa za kodi na taasisi.